Tuende kwa nafasi ya mwanamke. Nafasi ya mwanamke, ukiulizwa nafasi ya mwanamke unaulizwa mwanamke amesawiriwa namna gani au ameonyeshwa kwa namna gani katika tamthilia hii. Kwanza tunaona kuwa mwanamke ametukuzwa au amekuzwa au ameinuliwa. Kwanza tunaonyeshwa kuwa ni mwenye bidii. Kwa mfano, Neema anatia bidii katika masomo yake, anajiunga na chuo kikuu na kusoma digrii ya kwanza na ya pili. Pia anatia bidii kuamka asubuhi sana na kwenda kazini jijini. Aidha tunaona anatia bidii katika kusimamia matibabu ya mamake Sara. Kwa hivyo tusome sehemu hiyo ukurasa kai
45.
40 na
5.
Catherine, usome.
Asna, lakini mama, nyumba yote hiyo na nafasi yote hiyo, anaona muhali wewe kulaza ubavu wako humu, wewe uliyempa binti, tena binti mwenye kisomo si haba, Digrii mbili ni mchezo? Basi kama huo ndio umalaika, haufai pesa mbili.
Vizuri. Pia mwanamke ni mlezi. Sara, Neema, Dina na Bela ni walezi. Sara amewalea Neema, Azna na Salome wakafikia kiwango cha umri walichofikia sasa. Anashughulika na elimu yao na wakati baba yao Yona anaendelea na shughuli za ulevi. Naye Neema anawalea Mina na Lemi ambao wanaendelea na elimu yao kwa sasa. Kwa hivyo tusome mojawapo. Catherine, ukurasa
18.
18 tusomewe.
Neema, kwa upole, tena na yasiyo majibu. Sara, akimtazama Neema, mwanangu, umejaliwa watoto ujanani mwako, usichoke kuwafanyia unaloweza. Wangapi watakao watoto lakini wakakosa kubarikiwa? Watoto ni baraka, shukuru. Machozi yanamtoka Neema. Usilie mwanangu, mama, shukuru, kimya. Mimi nilitaka watoto lakini kwa siku nyingi haikuwezekana. Mungu alipoyajibu maombi yangu na kunifungulia milango ya heri, mliufanya uso wangu kung'aa kwa furaha. Nilijihisi kama mtu aliyeingia katika likizo la afueni.
Ni msomi, mwanamke ni msomi. Neema, Azna na Salome wamesoma hadi chuo kikuu. Neema ana digrii 2 za chuo kikuu huku Salome akiwa na moja baada ya kuhitimu elimu ya chuoni. Salome ambaye amekamilisha elimu yake na kujipatia first class honors chuoni, amepata ufadhili wa kuendelea na elimu ya juu kule ughaibuni. Tusome sehemu hiyo, anaendelea na masomo ughaibuni Salome.
Ukurasa wa 28.
28.
Kwa hekima, lakini hiki kidevu chako kwa hilo sio mimi. Mshahara wako si pombe, utakayofanyia ni wa mimi. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazojipangia ni binafsi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala kazi. Tangu hapa nimekupa itibari kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayofanya kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi, unaweza kuelewa changamoto za mshahara. Mimi ninalala kila kitita cha pesa inaporukwa mwishoni mwa mwezi. Bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomesha Asna mpaka ana digrii yake, ingawa bahati ya ajira haijakufungulia mlango. Salome naye nilimlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemwita akapita vizuri na iwe first class. Wameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatikia kupata ufadhili wa kwenda kusomea kuendeleza masomo yake ng'ambo. Katika hayo yote, mimi najitahidi kukuelewa.
Vizuri, mwanamke ni mtu mwenye uhusiano mwema. Sara ana uhusiano mwema na Dina. Ndipo anapomwita aje kumsaidia kwa upishi, ambapo mwanamke huyu anakuja mara moja. Mwanamke pia ni mfanyikazi. Neema anafanya kazi katika kampuni ya uuzaji wa kompyuta, naye Bella anafanya kazi ya nyumbani kwa Neema. Na Asna hajapata ajira ya kudumu, bali anafanya kazi za vibarua jijini. Mwanamke pia ni mshauri. Sara anamshauri Asna aolewe kuwa umri wake wa kuolewa umetimia. Anamtaka msichana huyu amzalie mtoto ampakate kabla hajaupa ulimwengu huu mkono wa buriani. Tusomee sehemu hiyo. Ukurasa
Kurasa 43.
43.
Sara, si neno. Furaha yangu ni kuwa nimejaliwa kumwona mume wangu. Nimejaliwa kumwona mume wangu kabla ya kuondoka. Sidhani nina muda mwingi.
Na endelea.
Asna, mara ngapi tumekuambia uondoe hizo fikira kasia Neema. Kwa mama, kemea huyo pepo mbaya. Asna, pepo ashindwe. Neema, ashindwe kabisa.
Kuna mahali kwingine? Mwanamke ni mtu mwenye mapenzi. Sara ana mapenzi kwa wanawe, ndio anatia bidii kuwasomesha hadi baadaye wakajiunga na elimu ya chuo kikuu. Naye Neema anawapenda wanawe Mina na Lemi. Anataka Mina asomee katika shule ya kifahari ndipo afanikiwe katika masomo yake. Kando na kumsaidia Lemi kufanya mazoezi waliopewa shuleni, huwa anampeleka nje kuogelea na kucheza na marafiki zake. Hayo yote tumesoma. Mwanamke ni mvumilivu. Neema anavumilia kuzomewa na mumewe kuhusu masuala ya familia yao. Kando na mumewe kumzomea kwa kuona ni kama anamdekeza Lemi, anamzomea kwa kumwitisha fedha za kusimamia matibabu ya Sara. Tusomee.
Kule nyuma ukurasa Kate, ukurasa
23, 23.
23,
25, 25.
25. Hapo ni kwa Yona, ni Neema na Buju.
Buju na Neema.
Sawa.
Buju, Mama Neema. Neema, be. Anaingia kutoka jikoni. Buju, Lemi bado hajaamka. Neema, ni mapema sana Baba Lemi, mtoto. Buju, mapema gani? Sisi tutakuwa hivi. Mapema inasudi. Akija kuamka kuishi kumpambo.
Mapema gani? Sisi hatukuwa hivi. Mapema ina sudi. Akija kuamka kukwisha kupambauka, atakuta wenziwe wameenda naye. Kumbuka afikaye kisimani mapema hunywa maji maengi. Neema, lakini kitoto chenyewe sisi bado kidogo. Kikijanjaruka hakitakuwa na budi ila kurauka. Hivi alivyo hata hajui maana ya sudi, mume wangu. Buju, haya, mdekeze upendavyo. Neema, wala simdekezi.
Vizuri. Joy, mtu husoma tu. Tuko hapa kwa sababu yako. Unasoma tu, si ndio? Vile unasoma unajaribu ndio unajua, si ni sawa? Haya, tuendelee. Pia ni mwanamke ni mwenye huruma. Neema anamhurumia mamake Sara kwa kuwa anaugua. Ni kutokana na huruma hii ambapo anampeleka hospitali jijini na kumrudisha nyumbani. Pia anagharamia matibabu yake hospitalini hii. Mwanamke pia ni mwenye kutoa maamuzi. Azna anatoa uamuzi kwamba yeye hataki kuolewa, asije akakumbana na matatizo anayokumbana nayo wanandoa. Hii ni kwa sababu ameona ndoa ya Sara na Yona na Neema na Buju zikiwa zimejawa na changamoto mbalimbali za maisha. Ukurasa Mo umepata? Ukurasa Mishi. Kwa hivyo nitakuacha.